BMG, pamoja daima.
Kuna maeneo yalitengwa kwa ajili ya vikundi, vile vikundi wamekula kona. Sasa nasema kuliko yabaki hivi wapewe watu binafsi. Nasema linazungumzika, na sisi tungependa kuwaona watu wanapata mahali pa kufanyia kazi. Haina maana yoyote, maeneo yapo, tumewapa watu, wale watu hawayaendelezi, na hawayaendelezi si kwa sababu yoyote, ni kwa sababu pengine ya Solo pale kwenye mgodi wake walianza kikundi, wakawa hakuna wanachofanya, ni marumbano tu. Kwa hiyo akaanza kununua mmoja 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 mpaka wakaisha, amekuwa mwenyewe, na alivyokuwa mwenyewe mambo yamekwenda. Sisemi vikundi ni vibaya, lakini viko vikundi vingine badala ya kuchimba wako biza na kusema. Sasa wachimbaji wale wachimbia mdomo huwa wana nguvu sana. Wakija mbele ya kamera watazungumza kwa uchungu, utafikiri dunia imesimama. Lakini wafate kule wanakochimba migogoro kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Lakini ni Watanzania wetu, unawafanyaje? Lazima uendelee nao hivyo hivyo. Na mimi nataka niwaambieni wachimbaji wa Rwamgasa, na kupitia jukwaa hili wachimbaji wa Tanzania, saa ya ninyi kufanya kazi na kutajirika ni sasa. Kwa nini? Kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, hataki kusikia kero kati yenu. Mkituona tunatoroka bungeni tunakuja haraka haraka, ni kwa sababu ya maelekezo yake. Anataka kuwaona wachimbaji wa Tanzania hawawi wa kunyanyaswa, wanachimba kwa haki, lakini pia wanazingatia sheria, na tunawapa huduma bila upendeleo na bila kuwaonea. Mheshimiwa Rais kodi nyingi ameshusha kwa ajili ya kuwapa nafuu wachimbaji wa Tanzania. Bajeti hii tunaendelea nayo bungeni, mtaona waziri wa fedha atakapokuja kusoma, yako mambo mengine mazuri Mheshimiwa Rais anayo kwa ajili ya wachimbaji wa Tanzania. Mheshimiwa Rais anachotaka ni kuwaona wakina mama, wakina baba, vijana mnabadilisha maisha yenu kupitia uchimbaji. Kama wageni wanaweza wakatoka watokako wakaja wakatajirika hapa, ni dhambi gani ninyi watu wa Rwamgasa na nyinyi mkatajirika hapa? Ni dhambi gani? Haya ndiyo mambo ambayo Mheshimiwa Rais anataka yatokee. Lakini Mheshimiwa Rais ili ayafanye kwa uzuri zaidi, ninyi wachimbaji lazima mpendane. Na huu wimbo nimeuzungumza kwa miaka yote niliyokuwa wizarani. Injili yangu kwenu, pendaneni. Acheni kutengenezeana ajali. Akifanikiwa Nasoro anakuwa mbaya kesho yake. Na Nasoro una bahati sana. Mahali kwingine ukianza kuona kilo moja wewe unageuka mbaya. Ajali zinatengenezwa, majungu yanaundwa, vijiwe vya kahawa vinaimarika kukushughulikia. Lakini Rwamgasa hawana maneno mengi. Ni kwa sababu mnaye diwani pia pengine hana maneno mengi. Waji na hapa Doto bwana diwani mwema, alikuwa mtendaji. Ogopa sana mtu ambaye aliwahi kuwa mtendaji kwenye eneo hilo hilo akawa diwani. Manake hata aliyewaweka ndani akiwa mtendaji walimpa kura, manake aliwatendea haki. Sasa nimekuja, kabla sijazungumza ya kwenu, nizungumze yaliyonileta. La kwanza, kuwapa uhakika wa kwamba maeneo ya uchimbaji yale ambayo tunadhani tunahitaji kuyapitia upya, tuwapatie wachimbaji wadogo, ni lazima ifanyike hivyo. Na afisa madini yachambue yale maeneo ya vikundi ambayo yako dormant, waite, tusishtukizane, waite, waambie ninyi maeneo yenu haya hayana maana, hakuna mnachofanya, tusaidieni jambo moja, yaachieni baadhi ya haya maeneo tuwape wachimbaji wadogo waende wakachimbe. Ni kweli Mwalamwala anaweza yeye akaenda kuzamisha duara akapata, na wachimbaji wetu walivyo, anaanza mmoja, wanakuja wengine. Ukiwa unakosa huwezi kuwaona. Ndio maana mchimbaji unaweza ukachimba hapa miaka mingi, atakuja atakayekuja mwezi wa 4 akafika kwenye shimo, wakaja na wengine wapya, alafu wale wapya watakwambia sisi tulikuwepo, huyu alitukuta. Kwenye uchimba madini usichanganyikiwe, ndivyo walivyo. Nenda nao polepole tu, mtaelewana. Kwa hiyo hilo la maeneo pamoja na maeneo mengine ni muhimu sana lifanyike, lakini la muhimu sana amelisema Mheshimiwa diwani na dada yetu hapa Mheshimiwa Rasia amelieleza. Muone aibu kwamba mnachukua gramu kadhaa kwenye maeneo hayo halafu watoto wanakaa chini. Muone aibu.
Changieni maendeleo. Na Mheshimiwa Diwani, ili wachangie, tengenezeni vikao. Kwa mfano, ukitoka pale, ukitoka kwenye mto, kijiji kinachofuata pale kinaitwa sio Buziba, hapa chini hapa. Iseni. Iseni yote ile ukipita barabarani ni plant tu zimepangana. Plant moja kuijenga kwa uchache ni shilingi ngapi? Na so 100 na kitu. Tuna uwekezaji wa milioni 100 ambao huko hapa unafanya, lakini hauchangii chochote kwenye maendeleo. Wakati kuna mtu Singida ana kamtambo ka kuchenjua alizeti ka milioni 42 au 22, lakini anapeleka na kadawati shuleni. Muone aibu. Sasa unachofanya Mheshimiwa Diwani na mwenyekiti na Mheshimiwa DC, unawaita kwenye ODC yako, waandikieni barua, mwambieni na afisa madini awepo, mwambieni tuna changamoto, hatuoni chochote mnachotufanyia na nyie tusaidieni. Kosa mtakalolifanya ni kwenda kukamata. Maana kuna kitu raha watu wanapenda kukamata. Ukienda na ubaba wa kukamata, nakwambia niweke ndani, wewe si serikali baba, niweke ndani bila hela sina. Lakini ukiwafanya kuwa rafiki, hawa watachangia. Na nyie muone aibu ya kuona kwamba dhahabu mnayoitoa hapa, watu wa hapa maskini lazima maisha yao yabadilike kupitia madini yenu. Na kwa sababu hiyo tutaanza na kituo chetu cha hapa cha Rwamgasa. Hiki ni kituo chetu cha Stamiko. Anzeni na huyu. Kama kuna choo akachimbe yeye choo. Kwani choo shilingi ngapi? Nenda kachimbe choo hapo. Huna hela, nendeni mkatafute namna ya shule gani inaitwa? Mwenge. Chimba choo pale, watoto wa watu wapate mahali pa kujisaidia. Na wengine hao wote mwanze kufanya kazi ya kupeleka huduma kwa watu. Kingine nilichotaka kusema, jamani, miezi miwili iliyopita, mwezi mmoja tuseme, ndio nataka kusema neno.
Nataka kusema neno kidogo, na mimi nitachangia upande wa madawati.
Unaona, nichangie hapa.
Naomba madawati 50.
Wow, dawati 50, asante sana. Maana watu sasa roho wa Mungu anaanza kuwashukia. Ngoja, nadhani wakati naendelea kuhubiri watatokea na wengine. Sasa usinyoshe mkono, njoo tu kutuambie na mimi nitafanya nini. Si ndio jamani? Mwezi mmoja kwenda miezi miwili, kwenye rekodi yetu ya mauzo ya madini ya dhahabu, hasa madini yanayozalishwa kwa mercury, zebaki, yameshuka sana. Na maeneo ambayo yalishuka sana ni maeneo ya Geita na hasa eneo la Rwamgasa. Na hicho ndio kilichonitoa Dodoma. Haya mengine yote nimekutana nayo, nitashughulika nayo kwa kukutana nayo. Kilichonileta ni hicho. Tumeenda kujiuliza kwa nini dhahabu ya mercury haionekani. Tulichogundua, dhahabu nyingi ya mercury haifiki sokoni. Tukafanya operation, tukakamata watorosha madini 8. Kimya kimya, sisi hatupigi kelele. Hivi ninavyozungumza hawalali nyumbani, wanalala mahali kwingine. Hawa watorosha madini, najiuliza, mnatorosha kwa ajili ya nini? Lakini tabia ya wizi kama ngozi. Kuna mtu haoni raha kulala bila kuiba. Lakini tumegundua vile vile uko udhaifu mkubwa kwenye usimamizi wa maeneo ya wachimbaji wadogo. Serikali na mama yetu wanataka muwe huru, mfanye biashara kwa uhuru. Kila mtu ajione Mtanzania, hakuna kufatwa fatwa, muwe waaminifu. Beba madini yako, peleka sokoni, chukua hela yako, nenda nyumbani, tumia. Asitokee mtu akukuuliza unatumiaje. Rais anachotaka wote mkae kwa amani kwenye nchi yenu. Hamna nchi nyingine mtaenda nyie, ni hapa ndo kwenu. Lakini wanatokea wachache kwa kudanganywa na wachache, wanaanza kuchukua dhahabu, wanauza kwenye vichochoro, sokoni haiendi. Hilo jambo halikubaliki. Halikubaliki duniani, halikubaliki mbinguni. Narudia tena, jambo hilo halikubaliki na halitakuwa rahisi. Sasa eneo la usimamizi lina udhaifu, na udhaifu huo tunarudi nyuma, tunapiga hatua, tusipokumbushana tunaanza kurudi nyuma. Nataka niwaambieni serikali ipo.
Itawasaidia wale wanaotaka kutorosha madini, itawasaidia kujua utaratibu wa kutokutorosha kwa jasho na kwa masikitiko. Na mimi sitaki nionekane waziri wa kuja kuzungumza mabaya. Ningetamani tuje tuzungumze ya maana kama tulivyokuwa tunafanya. Mimi kukiwa na amani wala huku unioni. Sasa udhaifu wa kwanza, mialo. Mialo inayozalisha dhahabu ya mercury. Mialo mingi ipo bila utaratibu. Kipindi kilichopita tulisajili mialo yote, tukajua kila mwalo ikichimbwa, ikisafishwa dhahabu kwenye pembulio, ukapata gramu 5, kuna daftari, una rekodi, unachukua vocha yako, unaenda sokoni, unauza. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kesho akikusingizia mtu wewe ni mtoroshaji, unachukua daftari, unamwambia daftari hili hapa, mimi dhahabu yangu ipo. Sasa mialo mingi niliyotembelea tu kwa leo, yote hakuna rekodi isipokuwa kwa Nasoro. Wengine wote hakuna rekodi. Na mbaya zaidi, mialo hii, Mheshimiwa Diwani, iko kila mahali. Kuna watu wana mialo kwenye nyumba zao ndani na wamezungushia ukuta na mwalo ndani. Haiwezekani, hakuna mahali ambapo watu hawana utaratibu wakaishi. Unamkuta mtu nyumbani kwake ana mwalo na anakuja na mchanga wake, anasafisha ndani ya nyumba yake. Akimaliza kusafisha ndani ya nyumba yake, dhahabu anajua yeye iende wapi, kwa sababu hakuna uratibu wa kujua. Na kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuanzia leo na RMO nimeshakwambia tunataka yatengwe maeneo maalum. Na hili sio jambo jipya, tulishatoa maelekezo. Lazima liwe eneo moja, mialo yote iwe maeneo moja. Tutoe mialo kwenye majumba. Kwanza mnahatarisha afya za watoto, mnasafisha dhahabu kwa mercury. Mercury ile wale watoto wakigusa inawapa athari ya kiafya. Watoto wetu mtakuwa mnaona wanapata matatizo makubwa ya kiafya, si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu wazazi hatuchukui wajibu wa kuwalinda watoto. Tutenge eneo la mialo iwe pale, tuijue, kuwe na uongozi, na kila mwalo uwe na daftari, kila gramu inayozalishwa irekodiwe, iende sokoni iuzwe. Tutaiona dhahabu inavyotembea kutoka kwenye machimbo kwenda kwenye mwalo, kutoka kwenye mwalo kwenda sokoni. Na mabroka wale mnaonunua dhahabu mtaani, nataka niwaambieni, hamtafanikiwa. Mtafanikiwa kwa muda mfupi. Na mimi nisingependa ufilisike kwa jambo ambalo unalijua madhara yake. Nishawaambia, mkiwa wawili watatu mahali popote, mjue kati ya watatu hao mmoja serikali. Kama mnakula mnafanya mpango na dili, hilo dili litageuka dirisha. Sasa wenzenu wapo, na sasa hivi tunaendelea na wengine. Na kwa hiyo naelekeza maafisa madini kote nchini, maafisa madini kote nchini, tuwaombe na waheshimiwa wakuu wa wilaya watusaidie, na waheshimiwa wakuu wa mikoa watusaidie kusimamia. Tunataka mialo yote iendelee kusajiliwa na mialo itengewe maeneo, wakurugenzi watusaidie na waheshimiwa madiwani tusaidie. Hakuna mwalo tena utakaokuwa kwenye makazi, kwenye nyumba ya mtu ndani. Mwalo wote uwe mahali ambako pamesajiliwa, panatambulika, ili watu waweze kujua. Ninafahamu yako maeneo mengine hali ni mbaya zaidi, kwa mfano Nyarugusu, mialo ile lazima ife. Tenge eneo moja lipatikane. Inawezekana eneo moja litawatosha, lakini yatengwe maeneo ambayo watu wote watakaa pale kwa ajili ya kupembulia, na mialo ifanyike maeneo yale. Tukifanya hivyo, kwanza tutatunza rekodi, lakini mbili, athari za kimazingira na afya kwa watu wetu tutazilinda, na mwisho wa siku utoroshaji tutapambana nao. Sasa kwa kuwa nimeshazungumza hili, afisa madini wa Geita unao wajibu mkubwa ili jambo lifanyike. Mimi baada ya muda usiozidi wiki mbili nitataka nijue tumefikia wapi kwenye jambo hili. Hatutaki mchezo. Na nyewe wenye mialo, sajili dhahabu yako. Weka daftari lako, inakulinda wewe. Sijui mmenielewa ndugu zangu wa Rwamgasa. La pili, la tatu niseme, tumetembelea kituo hiki.
Kituo hiki miundombinu yake kilikuwa cha majaribio kidogo. Tulikusudia kwa ajili ya kuwasaidia wateja. Hapa toka tumeanza wateja ni wengi, uwezo wa mtambo mdogo. Na waelekeza STAMICO, mwaka huu wa fedha tumeshapitishiwa budget, tupanue kituo hiki kwa sababu mahitaji yanaendelea kuwa makubwa, ili watu wengi zaidi wapate huduma hapa bila kuwachelewesha. Dunia inakimbia na sisi tukimbie nayo. STAMICO tuache kulala kusubiri changamoto. Tunajua kutaja changamoto zaidi kuliko kubuni mbinu ya kuwahudumia watu wetu. Naomba niwaelekeze, nataka nipate mpango haraka sana, kituo hiki kinapanuliwa lini na kitaanza kupanuliwa kutoka kwenye capacity gani kwenda kwenye capacity gani. Hiki tunachofanya hapa ilikuwa ni majaribio, imefanikiwa, watu wamejua huduma hii, foleni ni kubwa, lazima na sisi tufikirie kutanua zaidi ili watu waweze kupata huduma.
BMG pamoja daima.